Sivyo? Sasa huyu gavana wa hapa Narok, naonekana yeye bado wanalala sana. Aliwekwa pale na Bwana Chebukati, yeye hakushinda kura. Si hakushinda kura, si Kenda alishinda yeye. Alafu yeye anaongea na juu yangu kama mimi ni rika yake. Shenzi sana. Sasa ni mtu mjinga. Anaongea juu ya ODM, ati watu watoke ODM waende sijui wapi. Yeye alijua ODM iliundwa wakati gani? Alikuwa wapi yeye? Alikuwa wapi yeye? Yeye kwanza ameingia kama mwizi katika kama governor. Na kama anasema hiyo, atoke, turudi naye kwa debe, tuone kama ataweza kushinda. Anaweza kushinda yeye? Eh? Huyu Bwana Ole Ntutu. Sasa sisi kama wanaazimio tumesema sisi si wazimu. Tunajua yale ambayo yalifanyika. Mliona kule Gabon walifanya mapinduzi juzi. Walifanya uchaguzi. Wakatangaza Bwana Bongo rafiki yangu ndiye alishinda. Lakini jeshi ilipopindua ikaenda kafungua server, mpata ya kwamba Bongo alipata tu kura asilimia 18. Na yule mpinzani wake akapata 77. Tunaona hiyo? Tunaona hiyo mambo ya server? Kwa sababu tunasema tunataka server ifunguliwe. Mnakubali server ifunguliwe? Mnakubali server ifunguliwe? Kama nasema ifunguliwe, nione mkono hapa. Sifunguliwe? Hey, hata sheria inasema kwamba kabla uchaguzi ingine haijaandaliwa, inatakikana server ikaguliwe. Uchaguzi ikaguliwe sawa sawa. Ndio wananchi waridhike ya kwamba matokeo ni kama vile walikuwa wamepiga kura. Sasa mimi nataka nyinyi msimame imara, bado mbaki msimame imara. Sisi tuko na mpango kamili ya kubadilisha mambo mengi zaidi. Hawa watu walizuia ushindi zetu, lakini sisi tunataka kuona kama wananchi wanazidi na maisha yao sawa sawa, upande ya kilimo, upande ya ufugaji na kadhalika, uchumi inaendelea. Yale ambayo sisi tunafanya, tunafanya ili tuweze kuboresha hali ya maisha ya watu wetu. Kuna wale wabunge ambao nyinyi mlichagua, lakini wamenunuliwa. Kule kimekuwa kama ni mnada. Wajumbe wananunuliwa kama yule mtu ambaye ananunua ng'ombe kule kwa mnada. Wanaenda pande. Ndio sababu tumerudi kwa wananchi. Ati wananchi ndio hawawezi kununuliwa kwa njia ya hovyo hovyo. Lakini bunge wamechukua. Sasa hata mahakama vile vile namna hiyo. Naona juzi anasema mtu ambaye ako hapa kama Mkenya ati wewe unachagua matatu. Uhame Kenya, niweke wewe jela au uende mbinguni. Sasa je, hiyo ni mtu gani? Hiyo mtu ni rais kweli? Wewe ni rais? Wewe sasa kama mtu kama mimi nihame Kenya niende wapi? Na yeye anasema akuweke.